Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna hizi habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari, habari kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi baada ya kutoweka siku ya Ijumaa iliyopita na kuelekea kule ughaibuni ambako inasemekana kwamba anaendelea kupokea matibabu sasa hivi, licha na madai tofauti kutoka ndani ya chama cha ODM ya kwamba Raila Amolo Odinga hakwenda kule kutibiwa, lakini kuna hali ya wasiwasi ambayo imeingia sasa hivi hapa nchini Kenya kwa supporters wa Raila Amolo Odinga wakitaka kujua kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi, na kwa kweli kama yupo salama mahali ambapo alienda kule ughaibuni, basi mbona haonekani hata kuzungumza na kusema kwamba yupo salama? Mbona hata yeye mwenyewe kupitia kwenye mitandao ya kijamii amenyamaza? Mbona hata hakuna ambaye anaonekana kupeana the right information kuhusiana na hali ya afya ya Raila Amolo Odinga? Kuna tofauti ambazo zimeingia sasa hivi ndani ya ODM kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na mahali ambapo alipo sasa hivi. Kuna wanachama ambao wanasema tumuombee Raila Amolo Odinga, ili hali kuna wengine ambao wanasema Raila Amolo Odinga yupo salama. Kwa hivyo kuna maoni tofauti ambayo yanatokea sasa hivi ndani ya ODM kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji wangu, kuna hizi habari. Na mtazamaji wangu, jioni ya leo kuna habari zingine ningependa kukufahamisha kuhusiana pia na afya ya Raila Amolo Odinga, habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa Raila Amolo Odinga mwenyewe. Je, anaendelea vipi mahali ambapo alipo sasa hivi? Ameweza kupona ama hali yake ya afya iko namna gani? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, baada ya kimya kirefu, hatimaye ni afueni kwa supporters wa Raila Amolo Odinga baada ya habari kuchipuka jioni ya leo, habari kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga kuhusiana na afya yake. Je, yupo salama ama hali yake iko vipi mahali ambapo kule ughaibuni ambako alienda tangu siku ya Ijumaa? Kuna hizi habari ambazo tunazipata kutoka kwa Philip Etale, mmoja ya wanachama wa ODM, ambaye anasema ya kwamba dakika chache ambazo zimeweza kupita amezungumza na Raila Amolo Odinga kupitia kwa simu, na Raila Amolo Odinga amemwambia yupo salama mahali ambapo alipo sasa hivi, na siku chache zijazo atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Philip Etale ndio ameweza kuandika huu ujumbe baada ya kuzungumza na Raila Amolo Odinga. I have spoken with His Excellency Raila Odinga just under 5 minutes ago. He is jovial and happy. I am seeing people spreading so much propaganda online. Let's keep praying for them, he says. He has sent me to convey his greetings to all of you and says he will be back in few days. So watazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa ODM. Hatujui kama ni ujumbe wa ukweli ama ni ujumbe tu ambao umeweza kutengenezwa, lakini tunaamini ya kwamba ameweza kuzungumza na Raila Amolo Odinga na yupo salama. Hivi karibuni atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Watazamaji, pia kuna ujumbe kutoka kwa viongozi wa ODM ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga siku ya leo, na vile ambavyo wanawaonya viongozi kama Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka ambao inasemekana ndio wamekuwa wakieneza hizi habari za uongo kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, ya kwamba yuko mahali, ya kwamba yuko hali mahututi akiendelea kupokea matibabu. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa baadhi ya wanachama wa ODM siku ya leo wakizungumza kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Na kabla ya kuweka video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lakini nataka kuhakikishia Wakenya kwamba sisi kama chama tumetoa taarifa kuhusu yale mambo wanaongelea, na kiongozi wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga ako imara.
Hata leo asubuhi niliongea na yeye akiwa gym. Je, mtu mgonjwa anaweza kuwa gym? Kwa hivyo wale wawachane na sisi, wawachane na chama cha ODM, na pia ODM, there is no vacuum in ODM party. Hata kama Mheshimiwa Raila hayuko, sisi viongozi wa chama cha ODM tuko.
Mwenye kujiita bakteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini. Mimi nitawaomba tu kwa roho safi. Please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Whatever Raila has been able to do for this country, hata kama hakuna lolote, mtoweni katika mdomo wenu. Sio kila siku Raila hivi, Raila vile, Raila hivi, Raila vile. Wakati mulikuwa mwataka hii nchi ichomeke, ni Raila ndo alokataa kufanya pamoja na nyinyi. Akasema ya kwa mimi sitaki hii nchi iweze kuchomeka, mimi na kaa kando. Wakati kila mmoja anatoa chama chake jana na juzi, ni Raila Amolo Odinga alihakikisha ya kuwa hiki chama kimeweza kufika miaka 20. Hii mwezi wa Oktoba mwaka huu ni miaka 20 tangu chama cha ODM kiweze kuzinduliwa. Wakati Raila yuko gerezani, wakati Raila anapigwa matia gas kuhakikisha ya kwa ile haki yako wewe kuzungumza yale unaoyazungumza unayafanya, wengine wao walikuwa kuna zile mboko za kuweza kuchapa watu kwa sababu ya kuzungumza huko mitaani.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya ODM. Kuna habari tofauti ambazo tunaendelea kuzipata kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Ingawaje watazamaji wangu, bado Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe hajazungumza wala hajachapisha habari zozote kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na afya yake, na hakuna hata ripoti kamili kutoka kwa chama cha ODM wenyewe ikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama. Ni hivi majuzi waliweza kutoa ripoti wakisema ya kwamba Raila Amolo Odinga alienda kule ughaibuni, lakini hakuenda kwa sababu ya matibabu, alienda tu kwa ajili ya shughuli zake pengine za kibiashara, shughuli zake za kimataifa, pengine kujisterehesha na kupumzisha mwili wake, lakini hakuenda kwa ajili ya matibabu kama vile wengi ambavyo wamekuwa wakieneza propaganda kwenye mitandao ya kijamii. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo tunazidi kuzipokea kutoka kwenye upande wa ODM kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, wakisema kwamba yupo salama na hivi karibuni atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Lakini kimya cha Raila Amolo Odinga bado kinazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na afya yake. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha tena nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.